Kituo kwa ajili ya kuwanoa wanawake wakiwemo viongozi wanawake nchini kimezinduliwa jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwapa wanawake haki ya kupona na kupumzika bila kupingwa na kupata utulivu na amani ya moyo kutokana na makovu yanayosababishwa na mifumo kandamizi. Kituo hiki ambacho kinaitwa Nendiwe Feminist and Coaching Center kimeanzishwa na wanawake kwa ajili ya wanawake viongozi wa sekta mbalimbali pamoja na wanawake wengine, na kimeshaanza kazi ya kuwanoa viongozi wa kike vijana. Malengo ya kituo hiki ni sehemu salama, yani safe space, elimu na kujikutanisha wanawake wao wenyewe, kujikubali kama wanawake na kusonga mbele. Akiongea wakati wa uzinduzi huo, mwanzilishi mwenza wa kituo Mary Rusimbi amesema hii ni sehemu iliyotengenezwa na wanawake kwa ajili ya wanawake, huku mfeminia mbobevu na mkurugenzi mkuu wa Hope Africa kutokea Zimbabwe, Hope Chigundu, ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima kwenye uzinduzi huo, akisema vituo kama hivyo ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa wanawake. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ni kituo cha kuongeza nguvu ya kuleta mchango wa wanawake au wa watu ambao sisi kama wanawake tuweze kuwa na sehemu. Kusema ukweli, ni kituo kinachowalenga wanawake wa ngazi yote na wasichana, wanawake walio ritaya na wasio ritaya, wanawake ambao wanahitaji kukaa pamoja kwa upande mmoja na kutafakari kidogo kuhusu ustawi wao.
Asante sana mamangu, dadangu, dada Seni, na kuomba dada Rose Marandu popote pale ulipo, neno lako tafadhali.
Na ninaposema ustawi wao kwa ujumla ni kwa sababu ya kwamba tuko mwanamke kwa njia tatu. Mwanamke anayefanya kazi ana viwango vyake na ana titles zake nyingi za kuitwa labda mkurugenzi, mkulima, mama ntilie au chochote anachofanya.
Asante sana dada Mary, na mimi nipende sana kumpongeza Mama Mary na timu nzima ya Nendiwe.
Alafu kuna mwanamke yule yule ambaye akirudi nyumbani ni bibi, au kama mimi ni bibi, ni mama ambaye ana wajukuu, watoto na ana majukumu mengi, na ngazi zingine ni yeye.
Unanisikia? Sawa. Sasa hivi mnakumbuka kaka Sospita alisemaje wakati tunampelekea Mama Mary kwenye transition, wakati tunamsherehekea? Mnakumbuka alisema, jamani, ninyi mnasema mamangu anaenda kupumzika, mamangu anaenda kupumzika, na siku eti huyu akitoka hapa anaenda kuzaa kitu kipya.
Wakati anafika mahali anasema, na mimi je, kama mwanamke najionaje, najitaka nini? Kwa sababu mara nyingi kama tunavyosikia hapa, wanawake mara nyingi wanashughulikia wenzao, wanashughulikia kwanza kazi, jamii inayofanyia kazi, kazi zinayofanya, mimi ni mkurugenzi, basi tunakimbizana nayo ili tuweze kuchangia kitaifa.
Mnakumbuka ule usiku? Sasa mwenzetu ameshazaa kitu kipya, ndio hiki hapa tunakiselebrate kwa kweli. Kaka anamjua sana mama na si wote tunamfahamu kama alivyosema dada Seni. Kwa kweli hii ni siku maalum sana.
Alafu unashuka kinyumbani, una mama, una baba, una wagonjwa, una mkwe, una watoto, una wajukuu, unaanza tena kujenga nguvu za kuwashughulikia.
Sisi watu wa kutoka Women Fund tulipata fursa kubwa sana kuona hili wazo likifungwa mimba mpaka leo limezaliwa na linatunufaisha. Kwa hiyo tunajua faida zake jinsi zilivyokuwa.
Kwa hiyo kila mara unashughulikia wenzako.
Tayari tumeshaonja matunda, tuliwatangulia.
Sasa hichi kituo ni kimojawapo cha kuonyesha kwamba sio tu kushughulikia wenzako, na wewe kama mwanamke, hebu tulia, jitizame, kuwa na sehemu ambayo mnaweza kukutana na wanawake mkaongelea masuala ya ustawi wako.
Kwa hiyo tunatumaini kesho wenzetu mtaanza kuja na nyie kunyonya matunda na asali na maziwa zinazotoka kwenye senta. Tunashukuru sana. Lakini hili swala kama walivyosema kina dada Hopo na wengine, sio swala jipya. Wafemi sasa pale badala baada ya kuketisha, tunatoka tukiwa wazima kwenda kuchukua nafasi, ni jinsi gani tunachagiza mambo ya haki za wanawake kwenye mifumo yote ya kisiasa, ya kijamii na kiuchumi, tukiwa wenye nguvu na afya kabisa, ili tusije tukadondoka.
La pili ni kwamba tuwe na mafunzo, tuwe na programs mbalimbali za kuongea kama dialogue, za kuweza kujifunza, za kuweza kuhakikisha tunaleta wasichana wadogo na wamama watu wazima kama sisi tunaongea, na wakati tunaongea ni yote kuhusu ustawi wa mwanamke. Tutaongea mimi kazi nafanya hivi, lakini mwanamke pia akija akituambia, jamani, mimi hapa nahitaji mniunganishe labda na wenzetu wengine au huduma nyingine.
Pia inatusaidia kupona. Mama Mary ameongea makovu. Jamani, makovu ni mengi. Wafeminia wengi tumeingia kwenye hizi harakati tukiwa na background zetu nyuma huko za makovu mengi.
Kwa mfano, mama akaja hapa kwetu akatuambia, nimebeba mizigo, nimebeba makovu mengi, naona mnipeleke mahali sipajui.
Sasa tunatafutaje nafasi ya kupona? Kupona ni kazi, ni kazi ya fedha, ni kazi ya kiprogramu, ni kazi ya mtu binafsi, ni kazi ya sisi wote.
Tutamuunganisha na wenzetu wanaoshughulika na masuala ya kwa mfano emotional au mental health, au wenzetu wanaoangalia afya ya akili.
Kwa hiyo ni kazi ya kutafuta jinsi gani tutajipanga kwenye nafsi zetu na jinsi gani tutajipanga kama mashirika na movement.
Kwa hiyo pia tutakuwa connector, yani wa kuunganisha.
Siku ya leo tunazindua au tunashiriki uzinduzi wa Nendiwe Wellness Center. Ni kituo ambacho kina lengo la kuhakikisha wanawake na hasa wanawake vijana kama sisi tunaweza kupata nafasi au sehemu ambayo tunaweza kwenda kujijali, kupata ushauri, kupata coaching, kupata mentorship. Na hiyo inatokana na ukweli kwamba wanawake wengi hasa wanawake viongozi wanajikuta mara nyingi kutokana na msongo wa kazi na majukumu hawapati muda wa kupata sehemu ambayo wanaweza wakakaa, wakashauriana, wakazungumza, lakini vile vile kupata huduma ambazo ni rafiki za kuweza kupata ule utimamu wa nafsi au utimamu wa akili au tunasema wellness. Kwa hiyo Tuko hapa kwa sababu hiyo, na mimi kama Rebecca, na hasa kutokana na taasisi inayoiongoza, eneo kama hili ni muhimu kwa sababu litaniwezesha yale changamoto ninazokutana nazo, naweza nikaja eneo kama hili au center kama hii nikakutana na viongozi ambao wameshaendesha mashirika mengine makubwa yamefanikiwa, nikajifunza kutoka kwao. Lakini hata ninapopata msongo wa mawazo ni rahisi sana kuja kupata ushauri, kupata sehemu salama ya kuzungumza, na hiyo kunifanya nitulie na kuweza kuendelea na majukumu yangu kama kawaida. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwakaribisha vijana wa Tanzania, na sio tu viongozi, wanawake, vijana popote mlipo na wa maisha yoyote ya kawaida, wakaribie katika senta kama hii, kwa sababu naamini itakuwa ni moja ya senta muhimu sana kwa ajili ya kukaa kwa pamoja na kujijali.
Kusema kweli ni faraja kuwa na kituo kama hichi, kwa sababu wanawake wengi ambao wana umri kama mimi ni watu ambao wamepitia mengi na wamevunjwa vunjwa mioyo yao kwa mambo mengi na masahiba makubwa makubwa. Kwa hivyo ni kituo ambacho kitatibu na kitapunguza hata yale maradhi ambayo tunazungumza, maradhi ambayo yasiyosema kama vile presha, maradhi ya kisukari na mengineyo, kwa sababu mwanamke pale anapoweza kufunguka akaweza kutoa yale yaliyokuwemo, anajikuwa ni mtu mpya, amejijenga upya na anakuwa na muono mpya. Kwa hivyo kituo hichi ni kituo ambacho kitasaidia sana katika kukuza ustawi wa wanawake, kukuza ustawi wa vijana na kukuza umoja pia, kwa sababu tunapokuja hapa watu tutashirikiana, tuna share story zetu, tuna share maafa yetu, lakini yatachukuliwa kwa pamoja yake.
Ni kwamba mimi naona kama ukombozi zaidi kwa wanawake, kujitambua zaidi, kwa sababu mara nyingi wanaharakati wamekuwa wanakimbizana kuangalia masuala ya ukatili wa kijinsia, juu masuala ya ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kisiasa, ukombozi upande wa utamaduni na masuala mengi mengi mengi, lakini wamekuwa wanajisahau pamoja na yale majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo wamekuwa wanajisahau kujijali wao wenyewe. Kwa hiyo sasa, kutokana na hiki kituo kuanzishwa, kupata mafunzo ya kujitambua mimi ni nani na ninatakiwa kufanya nini, kujua ule umimi, mimi Agnes yule wa ndani kabisa, maana yake ni nini. Kwa hiyo itasaidia sana kujenga jamii yenye afya kiakili, kiuchumi, kifikra, kinafsi, kwa sababu kutokana na ile kujua kwamba mimi natakiwa kupumzika ili nifanye kazi vizuri, natakiwa kuwa na afya ya akili na mwili na nafsi ili niwajibike vizuri katika harakati. Kwa hiyo naona kikileta mapinduzi makubwa sana katika ukombozi wa wanawake.